Unasema siku hizi mnatumia nini?
Anatumia router siku hizi. Ni kifaa ambacho kina ni wifi pocket. Kuliko kutumia bando bando kila siku naingiza 10,000. Sasa mimi na matumizi makubwa sana ya bando kutokana na status ambayo nayo kila wakati na post. Kila wakati na post kwa mtandao wa kijamii, ukiingia pale Instagram officialmohamed_tz, Twitter kule Dr. Mohamed Hamisi, ukiingia pale Facebook Mo Simba Sports Club. Kwa hiyo na post kila wakati taarifa za michezo, uchambuzi, statistics, analysis, umeona. Kwa hiyo nikaona sasa nisiishi kizamani, niishi kisasa. Kwa hiyo nikanunua Wi-Fi Pocket ambayo nalipia kila mwezi. Kokote pale mimi naniunganisha na
Maisha yako yanakwenda mserereko.
kwa hivyo mambo ya router hayo.
Sawa bwana, leo Daktari Mohamed Hamisi, huyu ni shabiki mchambuzi mwanachama wa Simba Sports Club, kaja kivingine kabisa, kaja kutembelea ofisini. Tuna stori zetu kuhusiana na swala zima la michezo. Kama vile ambavyo unafahamu, Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo na kwenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na Simba Sports Club, namna ambavyo anaona maendeleo yakoje. Lakini pia unafahamu huyu kuna muda anavaa kofia mbili, anakuwa mchambuzi, anakuwa shabiki, lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni director Junrey. Mpenja TV tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia Achimwene Safari, basi bora kabisa lenye hadhi ya VIP. Kama una safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam, basi pekee unaotakiwa kutumia ni Achimwene Safari, hutojutia. Lakini pia unaweza kuwatafuta kwenye mitandao ya kijamii kuona ni kwa namna gani ambavyo basi lao liko bora kabisa. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi, siku nyingi hatujazungumza hapa. Unaiona Simba yako, mambo mengi yanaendelea back to school, lakini pia ule mchezo wa ligi mabingwa Afrika, Power Dynamos dhidi ya chama lako Simba Sports Club ni tarehe 16 kule Zambia.
Ya kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi kama ambavyo umesema, ni shabiki mchambuzi lakini pia ni msemaji wa Simba VIPA, tawi expensive kabisa hapa Tanzania. Unazungumzia Power Dynamo, watu ambao tumecheza nao kwenye Simba Day hapa uliona wao tactically ukiangalia tuliwajua nao pia wametujua, kwa obvious tumejuana. Kwa kama ni nyumba basi mtu aliingia paka uani akaona una nini ndani yako au sebule yako ina thamani zipi. Kwa hiyo binafsi tuseme hanufaiki Simba peke yake, ila isipokuwa hata wao pia wanufaika kwa sababu wameshatuona test yetu ikoje kwenye mlengo wa uchezaji, namna kushambulia, kuzuia na hivyo, na squad yetu kwa ujumla, kwa sababu siku ile tulicheza squad mbili, watu 11, baadaye akafanya sabu za watu 7. Kwa hiyo almost watu zaidi ya 18 siku ile mechi ya Simba Day waliweza kucheza. Kwa hiyo walionekana upande wa upinzani ambao ni upande wa technical bench la Power Dynamo. Ukizungumzia mchezo wenyewe, mchezo utakuwa ni mzuri sana. Binafsi na wanasimba tumejitokeza kwa wingi mpaka dakika hii mabasi mawili yanaelekea kujaa. Yes, yametolewa na club, lakini pia kuna wengine matawi mengine pia yametoa mabasi kwa ajili ya kuweza kusafiri. Kuna matawi la Mwanza, Simba Mwanza kule pia nao wanatoa basi kwa ajili ya kwenda kuipa support club huko nchini Zambia pale Levy Mwanawasa. Kwa hiyo na matawi mengine Levy Mwanawasa, kwa na matawi mengine pia anatoa, endelea kutoa.
Mwanawasa.
Nini maana yake? Maana yake wanataka kuisupport team, waipe nguvu ili mchezo huu muhimu sana ambao utatufanya tutengeneze historia kubwa ya kufuzu kwa hatua nyingine ya makundi. Maana tukishinda kule Ndola Zambia, tukaja tukashinda na hapa pia tunaingia moja kwa moja kwenye group stage ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mchezo mzuri. Sasa kimbinu iko hivi. Ukiangalia Power Dynamo, watu wengi wanachukulia kama Power Dynamo ni mpinzani mwepesi. Kiukweli sio mpinzani.
Wapo ambao wanachukulia hivyo kwa sababu mlifunga mbili hapa katika siku ya Simba, ama ni kwa nini wanachukulia nyepesi?
Yeah. Wanachukulia kwanza kutokana na ligi ya Zambia jinsi ilivyo, lakini pili wanachukulia kutokana kwa sababu tushafunga goli mbili hapa, kama kule mechi itakuwa mchekea. Hapana, ni watoe mawazo hayo na mindset hiyo ni ibadilishe. Power Dynamo ni moja ya timu bora sana kwa sasa Afrika, na ukiangalia mabingwa wa Zambia msimu uliopita wana historia yao, na utaka kujua ni timu nzuri, angalia wamewatoa African Stars ya kutoka Namibia, wameenda kufungwa kule 2-1 kwao, lakini pale Zambia wakashinda kwa goli moja wa qualify. Kwa hiyo ni timu ambayo ukileta utani na kutoa, kwa lazima uende uko na seriousness ya hali ya juu sana, umakini wa hali ya juu sana, ujiandae vizuri.
Na kuwe na tunasema ni internal motivation ya wachezaji wenyewe moja moja kuelekea mchezo muhimu sana, kwa sababu watu wanaongea mengi mtaani, oh, Power Dynamos tale. Hapana, ukisha kujua ni wazuri, angalia mechi ya Simba Day. Baada ya sisi kupata goli mbili zile, hatukupata nafasi nyingine ya kufunga. Maana yake walitujua mapema, wakopa timu ambayo inakujua kwenye uwanja nayo dakika 90. Walitujua mapema ubora wetu uko wapi, wakazuia ile mianya ya sisi kutengeneza nafasi kwa ajili ya kupata magoli ya ushindi. Ndio maana tumefunga goli la kwanza kwa dakika ya 8 ya Willy Essomba Onana, tukafunga lile goli la Fabrice Luamba Ngoma, hatukupata tena goli kwa sababu walitujua ubora wa Simba uko eneo gani, kuna eneo la kushambuliaji, kuna phase of transition to attacking, wakawa bora huko. Ina maana kama ni wabora kule kudefense, maana yake timu hiyo ni bora. Then wao walifika kwenye second half, walifika golini kwa Simba mara 25. Maana yake ile touching balls kwenye eneo lile la 14 zone, eneo la hatari mara 25. Kama timu inafika golini kwako mara 25, maana yake na zaidi ya 85% ya kupata goli. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo tactically ile phase ya kushambulia, maana yake transition to attacking ilibadilika second half baada benchi la ufundi kujua okay, kumbe Simba bora wao uko hapa na udhaifu wao uko hapa. Kwa hiyo kimbinu ni faida kwa mwalimu kwamba alishajua Simba ubora wake ni hapa, udhaifu wake ni hapa. Kwa hiyo mwalimu alidesign hiyo sio kumchekea. Ni mwalimu ambaye atakiwa aende serious, wewe ndio umejiandaa ufunge booster kweli kweli ili upate matokeo. Unaelewa? Kwa hiyo kikubwa niwaambie wana Simba wenzangu na mashabiki wanachama, lakini pia uongozi wa Simba, usione hii mechi imeshaisha. Mechi haijaisha bado. Haya ni mashindano, tena mashindano makubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa Afrika. Unaweza tulitolewa hapa na Jwaneng Galaxy kama unakumbuka eh. Tulishinda wewe kwa goli 2, timu ya kawaida sana ambao in profile kwa Simba ni mbingu na ardhi, lakini ilikuja katuadhibu hapa Benjamin Mkapa, tukaondoka vichwa chini, tumeinama. Kwa hiyo binafsi tushinde, lazima tuwe na concentration ya hali ya juu sana, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, management ya Simba washirikiane wote, lakini sisi pia mashabiki tujitoe kwa wingi kuisupport timu yetu ili iweze kupata ushindi, kuishangilia siku hiyo. Mechi ya pili ya marudiano kwa ambao watu hawatobahatika kwenda Zambia, basi uwanja ujae ule, wakiingia atmosphere kama ya Simba Day wachanganye na hatimaye waache alama hapa na point tu qualify. Lakini kingine ni kwa wachezaji. Wachezaji lazima wajitume. Ulivyo ukiangalia Simba Day, watu walicheza kwa passion, walicheza kwa kujituma, lakini sio sana kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa bonanza. Unaelewa? Sasa tunataka kujituma kuongezeke kwa idara zote ndani ya uwanja, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kudeliver zaidi ya kile ambacho mwalimu amemwelekeza, ili tuweze kupata mchezo mzuri, lakini pia tusiruhusu magoli. Hata kama tutafungwa, lakini tusiruhusu magoli mengi ambao sisi kwetu nyumbani itakuwa ni advantage kuweza kupindua meza na aggregate score ikatubeba. Hicho pia ni kitu cha kuangalia. Kingine ni mwalimu kocha Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi kuangalia wapi tuliferi mechi ile ya Simba Day kupata magoli mengi, kwa sababu Simba ukiangalia kwa michezo ambayo tumecheza michezo 6 mpaka dakika hii, mchezo mmoja wa Simba Day, michezo miwili ya Ngao Jamii pamoja na ule wa dabi wa fainali na Yanga, mchezo wa ligi kuu miwili maana yake Mtibwa goli 4-2 pale Manungu pamoja na Dodoma Jiji, maana yake michezo mitano. Michezo mitano ya kimashindano, sehemu pekee ambayo Simba inaonekana kwamba haina uhai mkubwa ni sehemu ya umaliziaji, sehemu ya kuconvert nafasi kwenda kwenye goli, kuzitumia nafasi. Hapo ndipo mwalimu Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi wanapaswa wajikite hapo. Kama ni huko Bunju wamekaa Mo Arena, program za mazoezi, basi kiwepo kuna kipengele cha kutumia kila nafasi ambayo unaipata uweze kuiconvert kwenda kwenye goli, kwa sababu michezo hii mikubwa hasa African hii ligi ya bingwa barani Afrika, hauna guarantee kwamba utapata nafasi nyingi. Unakutana timu bora kwa mfano inazuia nafasi nyingi, umepata nafasi hii manake ndio ushindi wako huo.
Moja
Hasa ukipata nafasi moja au mbili ukashindwa kuiconvert kwenda kwenye goli, maana yake huwezi kushinda. Ukiangalia mechi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Uhuru, mimi nilikuwepo pale uwanjani, nafasi ambazo Simba ilipoteza za wazi ambazo zingekuwa goli nafasi 9. Willy Essomba Kylian Mbappe Onana alipoteza nafasi 3 za wazi, clear chance ambazo angeweza kuziconvert kwenda kwenye magoli.
imeongezeka na Mbappe hapo.
Huyo ndo Mbappe wa Tanzania, huyo mwingine sio Mbappe.
Huyo mwingine ambaye ni nani?
Kipepeo. Ila sisi tuna Mbappe, Willy Essomba Kylian Mbappe Onana. Huyo hapo.
Nini kimeongezeka kwake mpaka amemuita Mbappe?
Namna playing football, namna ambavyo anacheza, ana overlap, uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kufunga. Unaona jinsi ambavyo ana interact na wenzie, namna ambavyo anatengeneza nafasi. Kwa ile mechi alikosa nafasi 3 za wazi, then Jimmy Otos Haaland baada yake pamoja na kufunga Alikosa nafasi mbili.
Baleke naye Haaland. Jamani.
Huyu ni Haaland amekuja dirisha dogo, kuna watu wamekaa mwaka mzima hapa hawana takwimu kama za kwake.
Mbona Haaland alisema kwamba ni Mayele, yani Mayele ni Haaland mtupu kasoro rangi.
Baleke ndio alikuwa Haaland. Mayele ameanza ligi toka mwaka jana na ule mwezi wa 6. Baleke anakuja dirisha dogo Januari, kumbuka. Lakini goli alizozipata ni nusu ya goli ambazo amezifunga Mayele msimu mzima. Can you imagine? Huyu mtu angeanza na msimu ingekuwaje? Huyo ndo Haaland. Uliona jinsi alivyofunga pale mechi ya EF ambako mfupa ulimshinda fisi, sisi tukaweza pale uwanja wa Mbalali pale Highland Estate pale. Goli imepigwa, amepiga kichwa kwenda kwenye besera juu, ikarudi, hajatua chini. Yaani mtu ameruka juu kapiga kichwa, hajatua chini. Akapiga acrobatic bora sana ambayo binafsi itarajia ndio ingekuwa ni goli bora la mwaka. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kwamba ni mchezaji ambaye amekuja muda mfupi kafanya makubwa. Kwa hiyo yeye binafsi alikosa nafasi tatu. Moja ndo akaiconvert. Alipata nafasi tatu, moja ndo akafanya akafunga. Kwa hiyo mbili. Ukichukua tatu za Onana, mbili za kwake, hizo ni goli 5. Ukija kuangalia baada ya kuingia Moses Phiri, pamoja na kufunga goli bora sana Moses Phiri kwa mguu wa kushoto, lakini angalia nafasi alizozipata ni nafasi tatu, mbili naye alipoteza za wazi, zinakuwa ngapi? 7. Aliingia Jose Luis Jose Miquissone alipoingia ndani baada ya kule kipindi cha pili, nafasi amepoteza za wazi mbili, kama nakumbuka kuna moja aligeuka akatani akataka kushuta akapiga off target juu ya kwanza, na kuna moja tena pili penalty box akapiga off target. Nafasi ngapi? Zinakuwa 9. Kwa hiyo siku ile tulikosa magoli 11 plus haya mawili ambayo tulipata dhidi ya Dodoma Jiji. Maana tuna forward nzuri, lineup nzuri sana, lakini shida ipo kwenye nini? Kwenye finishing, umaliziaji, namna gani ambavyo zile nafasi zinatengenezwa unaweza kuziconvert kwenda kwenye magoli. Sasa unapokutana na timu bora sasa kubwa duniani, nafasi kama hizo huzitumii. Yeye akipata nafasi hii anakuadhibu, mnaondoka.
Moja na kuadhibu.
Kwa hiyo kikubwa Robertinho Vieira ajikite hapo kwenye eneo lake la attackers, la ushambuliaji, namna gani ya kutumia nafasi kadri tunavyoweza. Inawezekana amekutana na timu kubwa, kwa mfano maybe Ahly ambao tunakutana kwenye Super League, African Football League.
African Football League.
Unakutana timu bora kama Ahly ambao wanaweza kuzuia nafasi kadri wanavyoweza. Hasa ukipata chance mbili ndio zuie goli mbili. Msibaki hapa tulikosa kosa bana pale. Yaani ukipata mbili ndio zinakuwa mbili, hizo hizo ndio goli, kwa sababu ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa kama hilo tulifanyia mazoezi kwa muda huu ambao umebakia mpaka tarehe 16, wao tunahakika kwamba tunakwenda kumfunga Power Dynamos kwa goli za kutosha nyumbani. Pili ni kwenye eneo la ulinzi, defensive area. Kwenye
Bado kwamba mna shida Simba au?
bado kuna shida kidogo pale kwenye ulinzi, hasa ikicheza pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma. Kennedy Wilson Juma ameonekana kuwa ana mapungufu madogo madogo ambayo huwa anayajirudia game after game. Kafanya hivyo dhidi ya Yanga, kidogo tuadhibiwe na Clement Mzize. Kafanya hivyo dhidi ya Singida Big Stars, kidogo tuadhibiwe pale. Kafanya hivyo dhidi ya Mtibwa Sugar, tuliadhibiwa na Mateo Antoni goli 2. Unaona makosa yalikuwa kwenye eneo lake, na amekuwa ni mtu ambaye akienda akitoka kwenye eneo lake natural position, akisogea juu au akitanua kushoto au kulia, anasahau kurudi kwa wakati kwenye natural position. Kwa ile nafasi yake inatakiwa mbadala kama Che Malone amzibie makosa yake. Kwa hiyo Che Malone akisahau pia naye tayari imekula kwetu, kama ambavyo alivyotuadhibu Mateo Antoni zile goli 2. Kwa hiyo kuna shida hapo. Lazima ajifunze namna ya kuzuia kwa kupunguza nafasi.
Huyo Kennedy Juma sasa.
Kennedy Juma huyo, unaelewa vizuri. Kwa hiyo Robertinho ni mtu ambaye anatakiwa kae naye chini na kumwelekeza namna gani ya kuzuia, hasa timu inapokuwa ina tempa kubwa, kushusha tempa, kuipoza timu, unaelewa. Kennedy Juma ameonekana, lakini pili kuna namna ambavyo anakwenda kukaba. Ni mkabaji mzuri, isipokuwa kuna uzito fulani ambao huwa anao. Akikutana na forward mwepesi mjanja, lazima ile kwako. Na ndio maana mara nyingi sana Che Malone anatoka kwenye eneo lake anakuja kumzibia makosa. Hivi vitu unavifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye uwanja wa ushindani inakuwa ni really practice. Unaelewa? Kwa hiyo akijitahidi hapo ni jambo jema, kwa sababu tunakwenda kukutana na forward wazuri ambao wana experience kimataifa, forward ambao wanahitaji matokeo, sio kucheza mpira. Kwa hiyo ukifanya kosa moja wanakuadhibu, inakuwa ni story, ni history. Lakini na nyingine za kufanya kazi la mwisho
Nataka kabla tujaenda huko, tubaki hapa kwanza kwenye ulinzi. Umemzungumzia kuhusiana na Che Malone Fondo akicheza na Kennedy Juma bado kunaonekana kuna shida, lakini ikitokea Che Malone Fondoh akicheza na Henock Inonga Baka.
Ikitokea Fondoh Malone amecheza na Henock Inonga Baka, wao ni bonge moja ya combination ambao mara nyingi huwa makosa huwa hayaonekani. Na akitokea ni basi ya kibinadamu machache sana, na huwa akitokea hajirudii tena. Kwa mfano angalia mechi ya Simba Day pale, Shefo Malone alikuwa anapea na Henock Inonga. Yaani wanatumana, huyu anakwenda kule mmoja anabaki, huyu anakwenda kule mmoja anabaki, huyu hivyo ndo namna ambavyo central back namba 4 namba 5 wanapotakiwa kucheza kwa ushirikiano. Lazima mmoja awe mtumwa wa mwenzie na mmoja awe kiongozi wa mwenzie. Unaona jinsi gani ambavyo walikuwa wanaweza kuzuia between the line, ile man to man marking kwa unaiona sasa kwa macho kwamba kweli jamaa. Lakini angalia uwezo wa Shefo Malone ambavyo anaweza kuzuia mipira, anaweza kumiliki mpira, anaweza kutani kwa haraka, anapoka mpira maana yake interception na kuzuka kwa haraka hapo hapo. Ina maana adui anabakia nyuma mgongo wake, anaweza kaanzisha build up nzuri na jambo likaenda mbele. Kwa hiyo binafsi naipenda sana hii pair Malone pamoja na Henock Inonga, na huwa ikiwepo huwa sinaga shaka, huwa nakaa pale jukwani na kula zangu popcorn kabisa, najua huku nyuma shughuli imeisha. Kwa hiyo binafsi ni makosa hayo madogo ambako benchi la ufundi wa Simba tukifanyia marekebisho hayo, na imani tutawafunga Power Dynamos nje ndani pale uwanja wa Levy Mwanawasa patajaa sana wana Simba, na tutakuwa tuko wengi siku hiyo na tutaifunga, na hapa kwa Mkapa tutapata matokeo mazuri ambayo yatatufanya tuqualify kwenda group stage kwa kishindo kikubwa.
Sawa, umezungumzia kwenye hapo, tunaona kuna wachezaji baadhi ambao wameingia katika dirisha kubwa, kwa mfano Aubin Kramo. Wanasimba wengi na wana michezo mbalimbali walikuwa wanatamani kuyaona makali yake uwanjani kama vile ambavyo wanaimbwa wengine na wengi wakiwa wana imani naye kubwa sana. Sasa hivi tunaona kwenye michezo ya kirafiki karibia kila mechi anatupia goli. Umepata wasaa labda wa kutizama kwa namna ambavyo anacheza kwenye hizi mechi za kirafiki?
Aubin Kramo ni one of the best player we have in our country, na ataonesha watu kwa nini yeye ni best player. Na baada ya kuzukazuka tafrani nyingi au taarifa huko mitandaoni, mimi binafsi nilijipa homework ya kumtafuta huyu mchezaji, kuzungumza naye. Nifanya naye mazungumzo, akaniambia amepona, iko fit kale fit na iko tayari kuwatumikia wana Simba na kuwapa furaha kwa kile ambacho alichoajiriwa nacho. Unanielewa? Ukimzungumzia Aubin Kramo aliumia wakati tuko Tanga, na mimi nilikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi siku hiyo wakati anaumia, ilikuwa ni mazoezi kujiandaa na mchezo wa Singida Fountain Gate. Aliumia goti. Madaktari wakamchukua pale, baadaye wakampeleka Bomba Hospital kwa ajili ya vipimo, ikatoka taarifa kwamba hawezi kuendelea na mchezo kwa sababu ya majeraha ya goti aliyopata. Jopo la madaktari ikiongozwa na Dr. Edwin Kabago wakampa excuse duty, maana yake ED ya wiki 2 kwa ajili ya kuendelea kufanya hiyo tunasema recovery ya haraka ya tatizo ambalo alipata. Sasa hiyo ndio ilizua shida kwamba oh, kwa nini acheze, hawezi kucheza kati anaumwa. Kwa hiyo binafsi sasa hivi amerejea kwenye ubora wake na wakati timu tunamaliza mechi ya Dodoma Jiji, kwa kuonekana kuna siku kama 26 za kupumzika hapa mpaka mchezo wetu mwingine wa klabu bingwa, mwalimu akawapa likizo wachezaji siku 5 mpaka 7. Likizo za mapumziko mafupi. Yeye alikataa, ni mmoja wapo wachezaji ambao alikataa kwenda likizo, yeye pamoja na Che Malone walikataa kwenda likizo, walibaki hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujifua kuelekea mchezo unaofuata, hasa ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo binafsi ni bonge moja ya mchezaji ambaye amerejea. Juzi mimi nilimuona pale akicheza na
Ulienda kwenye mechi ya kirafiki
kuna mechi ya kirafiki akicheza na Cosmopolitan, Cosmo inaitwa kifupi, jina gumu kidogo.
Cosmo.
Kwa hiyo namna ambavyo kwanza positioning anapokaa wakati timu ikiwa inamshika mpira, maana yake unakata kushambulia, utajua kweli huyu ni mchezaji. Pili, timu ikiwa haina mpira anafanya nini? Lazima kuwe kuna activity. Kuna mchezaji mwingine hajui anafanya nini. Ukimwangalia Antony, mchezaji wa Manchester United, juzi wakati anaadhibiwa na Arsenal, timu ikiwa imeshambuliwa unahumuoni yeye anatembea anapiga story. Timu ikiwa ina mpira pia naye unakuta amekaa anapiga story, hajui afanye nini. Lakini kwa Aubin Kramo tofauti, timu ikiwa imeshambulia unamuona na anahusika kwa asilimia zaidi ya 80. Timu ikiwa haina mpira unamuona naye anahusika, anakuwa involved kwenye kukaba. Kwa hiyo receiving balls, namna ambavyo anapokea mpira, unajua kweli professional player, namna ambavyo anatoa zile accurate passes, namna ambavyo anatengeneza nafasi mwenyewe. Angalia kwanza kabla mechi ya juzi, kuna mechi moja amecheza akipanga, alipiga bonge la free kick sijaiona. Free kick, direct free kick. Ilikuwa kama mita 35 kwenda 37 hivi.
Akashot akafunga bonge moja ya goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anataka kuapprove watu maneno ambayo walimsema kwamba hana kiwango, si ni majeruhi, sijui ni gari bovu, sijui ni pancha. Yote haya anataka kuonyesha ndani ya dakika 90 kwenye mechi akiwashindana. Nakwambia siku akipewa mchezo yule jamaa atawafaa kitu kibaya wapinzani. Na hiyo timu itakuwa ina bahati mbaya kukutana kwa mara ya kwanza na Aubin Kramo kwenye mechi ya ushindani. Amepania na amesema atajaribu kwa kile analoweza kwa uwezo wake binafsi kuwafanya mashabiki wa Simba wapate furaha. Ni mchezaji ambaye unaona body physics iko vizuri, fitness yake iko hali ya juu, work rate yake iko juu, unaona anajituma mazoezini, unaona anafuata maelekezo ya mwalimu, anamwambia bwana fanya hiki, anafanya. Mazoezi yanaisha Bunju, yeye anabaki. Mazoezi yanaisha Bunju, yeye anabaki.
Anabaki afanye sasa.
Anafanya mazoezi ya ziada. Mwalimu anasema mfikie Bunju saa 10, yeye anaenda saa 5 asubuhi. Aubin Kramo ni hanga wa mafanikio, maana yake ana njaa na mafanikio. Yaani ni mtu ambaye ana kiu ya kutaka kuonyesha jambo ambalo limo ndani ya uwezo wake, lakini bado nafasi hajapata kuonyesha hilo jambo. Anataka waambie ulimwengu wa mpira kwamba mimi ndio Aubin Kramo ambaye nilitolewa kule ASEC Mimosas nikaletwa hapa. Ni man from Ivory Coast, hawezi kawa boya. Unaelewa? Kwa hiyo yani unaona kwamba anafanya kile kinawezekana kwenye career yake ili aweze kuwa bora kila uchwao. Na nawaambia mimi siku akipewa nafasi ya Aubin Kramo mtanihesabia goli atakazofunga. Kwa sababu ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kumiliki mpira kwa miguu yote miwili, wa kushoto na wa kulia. Ana uwezo wa kufunga wa kushoto kwa kulia. Ana uwezo wa kuoverlap, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kufanya chochote kile kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye ni full package ambaye tunao. Ni talent kubwa, ndio maana unaona pamoja na kelele zile, husikii uongozi wa Simba ukiongea chochote. Na hata sisi mashabiki wanatusikia. Kwa sababu tunajua uwezo wake. Unamuona mtu kama Moses Phiri, moment ambayo alipitia majeraha. Unaona jinsi alivyokaa nje zaidi ya miezi 6 bila kucheza. Kuna mshabiki gani wa Simba ulisikia tumtake Moses Phiri? Kwa sababu watu wanaujua uwezo wa Moses Phiri, wanaijua talent yake, uwezo wake wanaojua. Kwa moment alikuwa anapitia ni moment ya kawaida kwa maisha ya mpira wa miguu. Leo unaona juzi karudi hapo na Simba, kila mtu anapiga saluti. Moses Phiri, Moses Phiri. Unaona vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawajua wachezaji wetu bora na wasiokuwa bora pia tunawajua. Msimu uliopita kama unakumbuka nilikwambia Simba hii hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika wa Simba hii.
Acha bwana.
Nakumbuka msimu uliopita
Nakumbuka vizuri.
Simba hii inahitaji maboresho. Kuna watu zaidi ya 9 hapa Simba watakiwa waondoke. Hawajaondoka. Hawajaondoka.
Asilimia kubwa hawapo sasa hivi ndani ya Simba. Sawa.
Kwa hiyo ndivyo vitu huwa vipo. Kwa mashabiki tunajua wachezaji bora, tunajua wachezaji wazuri, tunajua wachezaji ambao wanapitia moment za kawaida psychological, mazingira tunajua. Na sisi huwa tunakuwa tunawasupport wote. Kwa mfano Aubin Kramo ni mmoja wa watu anapostiwa sana kwa sababu kuna watu wanataka kumdiscourage au kumdisappointed. Mwanaelewa mchezaji ili wamtoe kwenye reli. Sisi kazi yetu kubwa ni kumsupport mchezaji kwenye social media, kumpost kila wakati. Ukiingia kwenye page yetu ya Tao ya Simba VIP, nimemuelezea Aubin Kramo pale, nimempost. Umeona vizuri? Ukiingia page yangu pia the same official Mohamed _ hizi nimemuelezea Aubin Kramo. Kwa hiyo tunamposti ili ajifeel yuko nyumbani, ajione kwamba mashabiki wa Simba wako pamoja na mimi. Moment ambayo napitia ni moment ambayo pia na wao inawagusa, wanatamani kuniona nikirejea kwenye kiwango bora ambacho nimetoka nacho huko, wanatamani kuniona nikiwapa furaha. Kwa hiyo na mimi nipo kwa ajili ya kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo kikubwa mchezaji ana feel proud na anahisi kuwa na familia yenye upendo.
Sawa. Tumezungumzia hapo sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia tumezungumzia kuhusiana na wachezaji, unavyoona performance ya klabu inavyoendelea katika michuano hii ya kirafiki. Umegusia pia hapo kwa Aubin Kramo, Moses Phiri. Tuje sasa Simba Sports Club katika upande wa African Football League ambao wengi wanafahamu kama Super League, sasa hivi inatambulika hivyo, kwa namna ambavyo unawatizama wapinzani wenu Al Ahly. Wengi wanasema mwendo mmeumaliza.
Sio kweli. Hao wanaosema ndio wamemaliza hawajui mpira. Yeah, kwa sababu wakati draw inachezeshwa, Mpenja mlikuwa pale, Mpenja TV mlikuwa pale. Wakati draw inachezeshwa ya African Football League kule mjini Cairo, Misri. Siku ile tarehe 2 siku ya Jumamosi saa 1 jioni, sisi mashabiki wa Simba tulijikusanya pale Sunderland, makao makuu ya Simba pale, kwa ajili ya kukaa tuone, hebu tuone tunaletewa nani. Kwa sababu katika poti 1 ambao obvious mmoja wapo tulikutana nao kulikuwa kuna Waarabu watatu, Mswahili mwenzetu mmoja. Tukasema tunaletewa nani? Tukasema tukae pale tusubiri tuangalie na wao, Mungu si Asmani, Mungu si Muhammad, Mungu si Gerard. Basi Mwenyezi Mungu akatuletea riziki ambayo inatustahili, yani saizi yetu. Siku zote Mwenyezi Mungu hakupi kile ambacho haustahili. Hiki ambacho tulipewa maana yake ndio saizi yetu. Tukaletewa National Al Ahly Ya kutoka pale nchini Misri, mabingwa mara 11 wa CAF Champions League barani Afrika, wanajiita Club of Century. Unaelewa vizuri? Klabu ambayo ina sifa kubwa, ina mafanikio makubwa. Bajeti yao mwaka huu ni bilioni 69 ya mwaka huu 23 24, na sasa hivi tunazungumzia wako nchini Vienna kwa ajili ya pre-season ya kuelekea msimu unaokuja. Unaona bajeti yao ilivyo kubwa. Kwa hiyo binafsi tukafurahi na tukasherekea makofi mengi sana. Tukaanza kuimba Simba tupeleke nusu finali.
Mkawa mnaiona kabisa nusu finali hii hapa.
Simba tupeleke nusu finali. Oh, tupeleke nusu finali. Tupeleke nusu finali. Unaelewa? Vibe. Unaelewa? Kwa sababu tumemwona Ahly, kwa sababu tunamjua vizuri, anatujua vizuri kiufundi ndani ya uwanja tumeshakutana naye zaidi ya mara 4.
Baada ya kuona Ahly
Tumepasuka mara 2 na yeye kapasuka mara 2. Kwa ngoma draw. Nyakati zote ambazo ametua hapa Benjamin William Mkapa amefungwa na Simba Sports Club. Na mara ya mwisho Luis Jose Miquissone, the Konde Boy, Mnyamwezi kabisa, aliwazibu kwa goli bora sana ambalo liliwafanya mabosi wa timu hiyo kuishawishi Simba zaidi ya bilioni 2.8 za kuweka mezani na kumchukua mchezaji huyo Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri. Unaona mechi ya pili ya wewe ilikuwa chini ya ilikuwa Gomes da Rosa. Walipata goli moja kwao, lakini wamesweti. Walipata ushindi mwembamba sana mechi ya away Misri, full house wamejaa. Maana yake ubora wa Simba, consistency ya Simba, concentration ya Simba, management ya Simba na club as a club. We know how to play his international competition. Unanielewa? Siku hiyo wakati CAF, ile poti zinachezwa zile draw, baada tu ya kupangwa Simba versus National Ahly, kuna mwandishi mmoja yupo nchini Misri. Siku ile alikuwa anashuhudia live ile tukio. Ni mwandishi ambao obvious huwa anasafiri na Ahly kila anakokwenda duniani kote. Ila ni mwandishi wa habari za michezo, mwandishi mwenzenu wa kutoka pale Misri anaitwa Arkan Mohamed. Alinipigia simu kupitia WhatsApp audio call.
akakwambiaje?
Tena Mohamed, najisikia vibaya sana. Kwa nini my friend? Nikamwambia sikutarajia Simba kukutana na National Ahly mwanzoni mwanzoni, kutamani wakutane nusu finali au finali. Kwa sababu gani? Nahisi mnaenda kutufunga. Na wajua nyinyi Simba mkijamilia jambo huwa mshindwi. Kwa akawa na mashaka na hofu. Huyu ni mwandishi kutoka Misri. Kwa nini amepanga? Yaani anasema sala zangu zote ambazo nimesali, nitamani Simba sikutane na, yani timu yetu Al Ahly sikutane na Simba. Ikutane na timu nyingine lakini sio Simba. Kwa nini imekuwa hivi?
Anahisi ni nini ambacho labda kimeongezeka sana ndani ya Simba anachokiona? Pengine mwanzo Simba ilikuwa inamtisha, ila sasa hivi anaona Simba imezidi kutisha. Au hukumuuliza hilo?
Nilimuuliza wakati mara mwisho tunafunga hapa, naye alikuwa Benjamin Mkapa. Yaani mara zote anafungwa hapa, anafungwa Ahly. Naye pia alikuwa anasafiri na timu anakuja. Kwa kila akija Tanzania anafungwa. Anakaniambia siyo nafasi ya Ahly kishinda kwa Mkapa. Na mara mwisho tunawafunga Mohamed, kumbuka mlikuwa nafasi ya 13 barani Afrika kwa ubora. Na 13 leo tunapangwa mko nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Maana yake kuna ubora umeongezeka Mohamed. Nina hofu kubwa sana timu yangu kama itafika mbali. Nikamwambia brother, Mwenyezi Mungu anakupa size yako. Hakupi isiyokuwa riziki yako. Nyinyi ndio riziki yetu sisi, na inshallah tunakwenda kuwatoa. Mara hii tutawafunga hapa na tutawafunga kwenu. Na hamtuamini macho yenu. Tuwaambie wimbo wetu hawaamini macho yao huko huko Misri. Na mimi inshallah nitakuwepo, Mwenyezi Mungu akiniweka hai.
Na ukiangalia kabisa unaona mambo yanakwenda kuwa mazuri bila wasiwasi.
Sisi Ahly tutamfunga hapa Benjamin William Mkapa. Hii weka rekodi kwenye TV kubwa Mpenja TV. Na kuapia. Wallahi na kuapia. Sisi Waislamu tunawapa wal asuli inna nisana la fikusuli. Yaani Mwenyezi Mungu anaapa kwa nyakati za asili. Unaona nzuri? Na mimi nakuapia kwamba tutawafunga hapa kwa Mkapa. Ahly National atafungwa za kutosha hapa na kule nyumbani kwao tutakwenda kuwatoa kimasomaso. Watanzania, Afrika Mashariki na Kati imebebwa mabegani kwa Simba. Simba ndio tumebeba Afrika Mashariki na Kati ukanda huu wa CECAFA. Sababu ndio timu pekee ambayo imechukuliwa kwenda kuwakilisha African Super League. Unaona vizuri? Kwa tuna imani tutashinda hapa Tanzania, Benjamin Mkapa, mbele ya rais wa FIFA Gianni Infantino na mbele ya rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe. Watakuwepo siku hiyo. Nchi inakwenda kuna history kubwa ambayo nyinyi waandishi wa habari nataka mniambie umma wa michezo kwamba Simba hili lidude likubwa linaweka rekodi ambayo itaishi miaka 5000 au milioni 100 mpaka dunia inaondoka, kwa timu ya kwanza Kutoka Tanzania kucheza African Super League, kuwa timu ya kwanza kutoka ukanda huu wa CECAFA kucheza African Super League. Tangu mashindano haya yameanzishwa African Super League duniani, kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano haya tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa. What a luck you have. Ni bahati iliyoje kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atupe nini? Na hii haija kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa Simba. Unaona nzuri?
Sawa, hiyo nakuelewa.
Unataka nimalize?
Maliza.
Haija kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ubora wa Simba. Consistency miaka 5. Simba tumeingia robo finali mara 3 CAF Champions League, shirikisho mara moja. Sio kwa bahati mbaya. Sisi wao kuna watu wengine mpando wa pili wanatuita sisi ni watu wazee wa robo.
Sawa.
Na kuapia hapa.
Yaani watani wenu sasa Yanga Sports Club
Na kuapia hapa. Na kuapia hapa. Sisi ni wazee wa robo. Tutaona wao kama CAF
wanaita wazee wa roborobo, eh?
Yeah, tutaona wao kama CAF Champions League watatoboa robo finali.
Kwa nini wasitoboe? Kwa wakati hapo unajiuliza, unasema kwamba mtaona kama watatoboa kwenye robo finali. Ye tarehe 16 mnacheza wote.
Wao wanaweza kuingia hiyo nini?
Na
Hiyo group stage. No, lakini kufika robo finali tutaona. Wao sisi wazee wa robo. Basi tusubiri na wao waingie hizo robo robo tatu ambazo sisi tuliingia. Na sasa hivi wakatupa jina robo robo 4 jumba kilo moja. Okay, tunashukuru. Sisi tumeweza, ndio maana Afrika imetujua. Leo ndio timu ya kwanza kupostiwa na FIFA. Simba Sports Club kuna ukurasa wa page ya FIFA, unaona ndio timu ya kwanza. FIFA wenyewe wameandika most high ranking clubs in Africa, 8 high ranking club in Africa wanakwenda kuwa kunufaika na African Football League. Kuna watu walisemaga Simba hajafika finali ya CAF mwaka 1993. Juzi umesikia pale ni mpira wao. Pale kuna mpira wao wakati ndio inachezwa, wakati inachukuliwa Simba walizungumza Simba imefika robo tatu, imefika CAF Champions League mara tatu, kuna robo finali, kuna CAF Champions League na imefika robo finali ya CAF ya shirikisho mara moja, na imefika finali ya kombe la CAF la shirikisho mwaka 1993. Na kama hawajui Kiingereza, nenda kwenye page yangu pale ya Official Mohammed, nimeweka video ile chini nimetafasiri.
Umetafsiri eh?
Kuna watu walisema kwamba Simba hajacheza kombe la CAF mwaka 1993. Kuna watu hapo tena wana akili zao timamu. Sasa juzi una mpira wao, rais wa CAF yupo, rais wa dunia anaangalia rekodi hiyo ilisomwa pale. Pale ni wapi?
Sawa, wakati unajiuliza pale ni wapi, kwa sababu umemgusia mtani wako hapo Yanga Sports Club, na yeye tarehe 16 atakuwa anamenyana na El Merreikh. Ligi ya mabingwa Afrika, atakuwa Rwanda huko. Unaona mabalaa saizi, naona vitu vingi vinapostiwa kuhusiana na Rwanda. Kuna maua fulani, wengine wanasema wanaweza wakapotea njia huko kabisa.
Sasa ndo ujue uwezo wao kufikia umefikia. Baada ya kufikiria mpira, wanafikiria maua ya Rwanda, wanatupostia madada wazuri, wamependeza, wamevaa vizuri. Obviously Rwanda ni moja ya nchi ambayo ina warembo wazuri inafahamika. Kuna Rwanda, kuna Ethiopia, kuna Eritrea, umeelewa, kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kuna Somalia. Kwa hiyo kama concentration yako ni kwenda kwa ajili ya warembo, utaambulia warembo. Sisi tunakwenda Zambia kwa ajili ya mpira wa miguu. Wake zetu wako nyumbani Tanzania, tunakuta tunakwenda kwa ajili ya mpira wa miguu. Maana hakuna mwana Simba yote umeona hata msemaji wetu wa klabu kwamba katupostia wanawake wa Zambia pale. Hakuna, kwa sababu msemaji wetu ni mwalimu. Ni mwalimu wa wasemaji Afrika.
Kivipi?
Semaji la CAF Ahmed Ali ni mwalimu wa wasemaji Afrika, ni profesa wa wasemaji barani Afrika. Ukitaka kujua hilo, juzi hapa kulikuwa kuna tamasha ya kimkazi. Alikuwa anasafiri kwa boti na mwanafunzi wake, mmoja wa wanafunzi wake. Uliona walikuwa wakipiga story pale, anamuelekeza dogo, shule ambayo ni kubwa, mbona haijakusaidia?
Kwamba Ally Kamwe ni mwanafunzi wake,
Yaani wewe unashindwa kujaza siku ya wananchi kwa nini? Siku ya wananchi imeingia watu 5,000, eh? Akawa anapewa shule pa safi bwana brother, unajua bwana maarifa unanipa ni makubwa sana. Sasa unajua mimi brain yangu jinsi hivyo kuchakata ni shida. Kwa hiyo nashukuru nitaendelea kujifunza siku na siku.
kwamba Ally Kamwe hawezi kuchakata au?
Kwa hiyo ni mwalimu na mwanafunzi pale wanapeana shule, na ukitaka kujua tofauti kati na yeye na angalia. Alikama saizi asubuhi nimeamka tu post yake maposti wanawake hao warembo kwa siku na sherehe wale wa Kenya Rwanda wanapita huku anasema na anaiomba klabu yake mruhusu atangulie yeye mapema wiki nzima. Alafu klabu hivi unaona kweli. Kwa sisi msemaji wetu Ahmed Ally kwanza ni anazingatia professionalism. Pili ni ana elimu. Ana credit tatu, yani maana yake ana gari, kayo, yani zile unazosikia C tatu, yani Ahmed Ally ana C tatu, anakaa, yani maana yake gari, alafu ana cash, yani maana yake hela, alafu ana kampuni. Mnaona nzuri. Kwa hiyo sisi semaji wetu na C tatu, yani credit tatu, maana yake car, cash na gari. Kwa hiyo lazima awe tofauti na wasemaji wengine. Yeye ni shule. Leo kuna mjadala umezuka hapa kwamba semaji aliposti kwamba Kwa nini Yanga mtudanganye kuhusiana na kuitwa kwa Gift Fred kwamba ameitwa national team, kumbe ni uongo. Leo ni mjadala. Sasa hizi dunia nzima mchezo zinamjadili Ahmed Ally. Ndio maana shule semaji la CAF wameposti wapi, ameitwa wapi?
Lakini si aliitwa
Kikosi cha watu 23 kinachosema Niger hayumo. Sisi walioitwa kwetu tumeona Henock Inonga, ukiangalia pale Kongo DRC yumo. Konde Boy Miquissone yumo kwenye timu ya taifa Misri. Unaona vizuri? Mzamiru Yassin usimuona hapa mpaka ndege taifa hapa. Usimuona anapanda ndege uwanja wa taifa hapa. Si ameondoka? Juma Kennedy Yusuf Juma.
uwanja wa ndege
Usimuona yuko uwanja wa ndege hapa Mwalimu Julius. Si ameondoka? Kweupe. Na umeona kabisa mkeka umetoka TFF, wachezaji wa Simba wanaitwa ni hawa hapa. Umeona kuna Kennedy Juma pale, kuna Mzamiru Yassin. Unaona vizuri? Kwa hiyo kila kina Kibu Dennis, Kibu Denga la safari.
Kibudi.
Kwa
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.